Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Agosti 12, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, michezo sita ya mpira wa kikapu itachezwa kwenye tamasha la wachezaji nyota wa ligi ya kikapu ya Dar es Salaam RBA All Star Game 2022, tamasha litakalofanyika Jumapili hii Agosti 14 katika viunga vya Don Bosco Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Michezo hiyo itazikutanisha timu za RBA All Star za wanawake zikifuatiwa na mchezo wa timu za RBA All Star za wanaume, kisha timu ya Bongo Celebrity itacheza dhidi ya Corporate na vijana itacheza dhidi ya Rising Stars, na timu ya shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania dhidi ya Basket Club, na mwisho ni watu wenye ulemavu watakaocheza wakiwa kwenye viti maalum vya magurudumu. Mbali na michezo hiyo, pia kutakuwa na mashindano ya kudank na kurusha 3 points. Kwingineko, timu ya taifa ya mpira wa pete Tanzania Queens inaendelea na mazoezi ya kujiandaa na michezo ya kuwania kufuzu michuano ya kombe la dunia kwa mpira wa pete, ambapo itashuka dimbani Agosti 21 kuanza safari yake ya kuwania kufuzu michuano hiyo ya kombe la dunia kwa kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Afrika Kusini majira ya saa 12 jioni. Tanzania Queens iko kundi A na timu za Namibia, Zimbabwe, South Africa na Botswana, na kundi B likiwa na timu za Uganda, Malawi, Zambia, Kenya na Eswatini. Baada ya mchezo huo, Tanzania Queens itashuka tena dimbani Agosti 24 kuminyana dhidi ya Namibia. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza nani alikuwa mchezaji bora wa michuano ya kombe la dunia mwaka 2006? Najibu ni mchezaji bora wa michuano ya kombe la dunia 2006 alikuwa ni Zinedine Zidane. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Facebook ni pamoja na Sheila Kemboi Kosgei, Love Lawrence na Michael Onesmo. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza bondia gani alikuwa wa kwanza kumpiga Mike Tyson? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata Jumatatu hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, kuelekea mchezo wa ngao ya jamii kesho Jumamosi Agosti 13 unaokutanisha watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga utakaopigwa katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku, ambapo ikiwa ni ishara ya ufunguzi wa msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amewataka watazamaji watakaokwenda uwanjani kuwa waungwana na kuepuka kuwa chanzo cha fujo na hawaruhusiwi kubeba silaha aina yoyote, huku akisisitiza kwamba ulinzi na usalama utaimarishwa kwa kiwango cha juu. Jana kwenye mkutano wa CAF uliofanyika Arusha, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa aliwaalika Rais wa FIFA Gianni Infantino, Rais wa CAF Patrice Motsepe na Rais wa Shirikisho la Soka Cameroon Samuel Eto'o kuhudhuria mchezo huo. Kwingineko, msimu mpya wa ligi kuu ya Hispania La Liga Santander utaanza rasmi usiku wa leo kwa mchezo mmoja kupigwa majira ya saa 4 usiku, ambapo Osasuna watakuwa ugenini dhidi ya Sevilla. Michezo mingine itapigwa kesho Jumamosi na Jumapili, ambapo klabu ya Barcelona itaanza mbio hizo dhidi ya Rayo Vallecano, huku kukiwa na taarifa kwamba klabu hiyo ya Barcelona bado haijakamilisha mchakato wa kuwasajili wachezaji wake wapya watano katika orodha ya wachezaji watakaokuwa sehemu ya kikosi chao cha ligi kuu nchini humo, wakiwemo Roberto Lewandowski, Franck Kessie, Andreas Christensen, Rafinha, Ousmane Dembele, Jules Kounde na Sergi Roberto. Upande wa touchline, tukiwa tunaelekea wiki ya pili ya msimu mpya wa EPL, leo mchambuzi wetu anatukumbusha kuendelea kujisajili na kupanga kikosi chako kwenye msimu mpya wa EA Radio Fantasy League.
Bana, wiki ya pili ya EA Radio Fantasy League itaendelea Jumamosi, EPL kwa game 7. Arsenal anacheza dhidi ya Leicester City. Usisahau kumweka Saliba, beki kitasa huyu alikuwa man of the match game ya kwanza, lakini Gabriel Jesus hata kama hakufunga mechi iliyopita huenda atakuwa na nafasi ya kufunga. Chelsea watakuwa na mechi ngumu Jumapili dhidi ya Tottenham Hotspur. Rodrigo Bentancur, Son Heung-min, Harry Kane utawakumbuka pia kwenye kikosi chako, bila kusahau Jorginho anaweza akapata penalty akakusaidia kupata alama. Liverpool watacheza Jumatatu. Mohamed Salah amekuwa kwenye form nzuri na ameshafunga goli tayari kwenye game iliyopita, kwa hiyo ana nafasi pia kukuinia points nyingi. Bila kusahau United dhidi ya Brentford, Ronaldo au Bruno Fernandes utawatazama kwa nafasi yake. Kama hujajiunga basi ni www.fantasy.premierleague.com, kodi yetu ni W4O7WZ, zote kwa herufi ndogo. Kumbuka mshindi wa kwanza atapata 400,000 na kingamuzi kutoka DStv Tanzania. EA Radio Fantasy imedhaminiwa na DStv Tanzania.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na usiache kutufuata kwa mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.